Leo hii kwenye Buruda tuko na msanii wa kizazi kipya Aslam. Aslam, karibu sana.
Asante sana.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Mara yako ngapi leo kuja Crown?
Hii mara yangu ya kwanza.
Kabisa.
Yeah.
Unajisikiaje?
Nasikia furaha sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza. Pia nilikuwa na wish siku moja nije kufanya kitu hapa, kwa hiyo najisikia amani sana.
Kwa leo ni kama ka ndoto fulani kametimia.
Oh.
Kandoto fulani kama enda kutimia.
Rukia, hebu ipige tena hiyo.
Tunakatia oh.
Makofi kwa ndoto.
Jamani.
Ndoto imetimia, lakini kwa kuwa ilikuwa ndoto tutakupa Rukia kama nyongeza unavyoondoka.
Ye. Mungu wangu.
Hapa si nyumbani, na ukijisikia nyumbani yani unachukua chochote.
Unajua ukinunua viazi kuna kile cha juu kile wanakuongezea.
Kilombesa wanasema.
Kilombesa.
Msini backfire hivyo.
Aslam, umeanza muziki lini?
Muda mrefu sana. Rasmi kabisa kuanza muziki ni muda mrefu, lakini
Kama miaka mingapi?
mimi tangu niko mdogo nilikuwa napenda muziki.
Ukiwa na miaka mingapi?
Tangu nasoma, tangu na miaka 7 hivi sikosei huko nyuma.
Sawa. Sasa hizi una miaka mingapi?
Sasa hivi 21.
Kwa hiyo miaka 7 mpaka 21 hapo kama miaka 18, 19 hivi.
Lakini rasmi kabisa nimeanza kukutana na watu ambao wana support au wameniambia unajua, ilikuwa ni mwaka juzi sikosei.
Ulikutana na nani?
Na my brother ambao wana support akina Mocco Genius.
Walikwambiaje?
Hao wananiambia nina talent, ninaweza, kwa hiyo wakawa wananielekeza vitu vingi sana. Namna ya kuandika nyimbo kali, namna ya kuimba, yani vitu kibao nimejifunza kupitia wao.
Kabla ya wao kukuambia hivyo ulikuwa unaamini kwamba huwezi?
Mwanzo nilikuwa najua tu napenda kuimba, lakini nilikuwa sijui kama najua kuimba.
Aha.
Kwa hiyo baada ya kukutana na watu ndo wakaniambia kwamba ukiachana na kupenda kuimba, wewe pia unajua kuimba. Yeah.
Umekuja na mpiga gita bwana. Karibu sana.
Yeah.
Huyu hapa ni nyumbani.
Hapa nyumbani kwa huyu. Pamutu wa Kongo.
Babutu Bakongo.
Wacharaza ba gitari.
Ndio, hapa ni nyumbani Crown.
Ulimsimulia Aslam nini kwamba bwana kule mambo moto?
Yani lazima nimsimulie kwa sababu hapa ni nyumbani kweli, najua utamu wa hapa ukoje.
Tupeni basi utamu wa nyumbani kidogo kabla hatujaendelea.
Oh, moyo, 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 na, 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 haya. Ooh. Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole. Kipenda inakuwaga kipengele, na kwa boya mwenzangu namweka mbele mbele. Vipi nitakula kwa macho kucha nazo na utaka upele. Tatizo moyo wangu na kiherehere, na ukiachwa kwa kupiga kelele kama matangazo ya vifo. Una nini wewe?
We.
Tulizana moyo, maana nayaona, nayaona. Una nini wewe? Tulizana moyo, maana nayaona, nayaona. Tulizana.
Rukia.
Nombre hatari. Vitu vimekaa.
Noma.
Mimi kuna swali nimelipata.
Temi Dayo ulikuwa unaangalia hapo nikasema umeanza naomba nianze na Temi, tutarudi kwa
Mimi nimepata swali. Kuna swali.
Muziki mzuri sana.
Rukia.
Asante sana.
Muziki mzuri sana, hongera kwa aliyepiga gita, lakini na kwako pia.
Asante sana.
Kuna namna ambavyo nimekuwa nikikusikia. Mimi ni miongoni mwa watu ambao niliwahi kumsikiliza Ali wakiwa ile albamu yake kwanza kwanza Njiwa ile nini. Kwa hiyo kuna ladha fulani hivi naipata ambayo niliwahi kuipata kipindi fulani. Kwa hicho niweze kusema umeimba katika level ya juu sana.
Asante sana.
Hongera kwa hilo.
Shukrani sana.
Kingine kuna
Hapo sasa umekwenda kama jaji wa muziki ama mchambuzi.
Kama pandit.
kama mdau. Kama mdau. Kingine ninachotaka kujua, kuna msanii mmoja yupo sasa hivi.
Sasa mbona unaenda kwenye swali langu? Sijapenda. Sawa, fanya lakini.
Endelee. Muda.
Umeona?
No, kuna msanii mmoja anafanya vizuri sasa hivi. Nikisikiliza unavyoimba, nataka kufahamu Mlikuwa washikaji mnafahamiana au ulimuinspire kwa namna nyingine yoyote? Yammi ambaye yupo lebo ya African Princess.
Hilo swali la kiprofesa kabisa.
Kweli like professor.
Nimeshtuka, mmeniacha gizani.
Basi tumekuwa tutakwambia baadaye.
Tuendelee Aslam.
Yammi nilishawahi kukaa naye muda mrefu kidogo. I mean tulikuwa pamoja muda mrefu. Kwa hiyo
Mlikuwa pamoja mnaishi au
Pamoja.
tulikuwa karibu pamoja muda mrefu sana sana.
mlikuwa marafiki?
Kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo kwa sababu Yammi alikuwa anapenda kuniita mwalimu, mwalimu. Kwa hiyo inawezekana.
Kwa hiyo umemfundisha Yammi kuimba?
Sasa sema nimemfundisha. Mimi nimekutana na Yammi anajua kuimba. Sema kuna vitu ambavyo nilikuwa najaribu kumuelekeza, sijui niseme hivyo, najaribu kumweka sawa ambavyo yeye alikuwa anadhani akivipata atakuwa noma zaidi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye safari yako ya muziki Yammi amekuwepo, ameshuhudia uandikaji wako unavyoimba.
Yeah.
Okay, sasa tumepata majibu.
Sawa.
Sasa hivi sasa anafanya vizuri. Umeshamwandikia labda wimbo ama kumpa support yoyote wakati huu ambao ana hit sana?
Yeah, nimeshawahi kumwandikia ile EP yake ya mwanzo kabisa kipindi anatambulishwa. Yeah, mimi ndo nilihusika kuandika ile EP.
EP
Ilikuwa
Oh.
nzima.
nyimbo 3 na kuna nyingine haijatoka, nakumbuka kwa zilikuwa 4. Kwa tatu ndo zimetoka, kuna nyingine bado haijatoka.
So kuna collab tutegemee soon.
Inshallah.
Hiyo ishara hiyo.
Aslam, una hisia sana kwenye kuandika, hata kwenye kuwasilisha ulichokiandika.
Naam.
Kuna kuaga na inspiration zozote nyuma au ndio kipaji tu?
Sometimes inakuwa unafikiria nataka kufanya kitu fulani, au kuna muda mwingine unajivesha mabomu wenyewe, wanasema unajivesha husika kama kisha kukuta hivi. Unaona kwa yeye ndio unapata kitu kizuri.
Naijua hiyo.
Kuna wimbo wote ambao Waislamu umeshauandika kutokana na kitu ulichokipitia?
Zipo nyingi.
Aha.
Kama ipi?
Moyo.
Tupe hiyo basi tusikie.
Ndio maana hiyo hiyo.
Moyo si nataka kuimba hapa.
Hiyo nyingine.
Verse ya pili, verse ya pili.
Tupe nyingine.
Aha.
Tupe nyingine ambayo umepitia inaitwaje?
Hanipendi tena.
Hiyo.
Sema huo wimbo huo.
Tena mbona umeishabikia sana hiyo?
Kilimlamba.
Niko mbali na dunia, maiti ninayetembea, amesema umbali wa mawe najua, nisidiriki hata siku moja kumsogelea. Vini binadamu gani asena huruma hata kidogo, nami sikubembelezwa ila tukikutana linaanza zogo, nyoyo zimetwekwa na amani, minazeeka na bado mdogo, ananonesha matukio, nitapofoka macho nigeuke chongo, na siwezi fosi moja ije kwa mbili, magharibi kuifanya alfajiri, kufa kufa naziona dalili, hata msaada sina, kankata kichwa nimebaki kiwiri, nazorota kijana jasiri, hii ndo nguzo yangu mwimiri, wamebadilisha sana da, hanipendi tena,
We?
hanipendi tena,
Penzi kapeperuka.
hanipendi.
Naweza fungwa Segerea.
Ila Ruki bado anakupenda tena bwana.
Ogopa.
Naweza kuvunja sheria za nchi. Aje athubutu kuniambia hivyo.
Tena lakini kwa nini mpenzi amepeperuka?
Ogopa.
Ogopa.
Na
Watu hawana huruma. Kaka watu anaimba hivyo. Sisi wanawake tufanye kikao.
Aslam na sauti yote hiyo lakini bado bwana.
bwana.
Ilikuwaje hiyo story yako ya hanipendi tena?
Hiyo story ni ndefu hapa tukisema tuanze
Mimi natamani kuisikia hiyo. Ifupishe kidogo tusikie walau kwa kifupi. Yaani labda tu kwamba nilikuwa naye akaniacha kwa sababu.
nilikuwa naye baadaye mabadiliko akaja, akabadilika akawa hanipendi tena.
Sasa kwa nini alikuwa hakupendi tena? Yaani mabadiliko yalitokana na nini?
Sijui kusema ukweli.
Ilitokea tu shwa kama kinyonga.
Mtu ameswitch ghafla. Yeah.
Aslam, kwani unajiita jini? Jini Aslam.
Hilo jina nilipewaga shule na rafiki zangu.
Ehe.
Kipindi hicho ilikuwa kutokea sijui nini za shule zile tantanti nini.
Yule jini yule, jini yule naimba yule jini. Kwa mpaka leo ikawa limekaa Jini Aslam, Jini Aslam. Na
Tukajua labda kwa sababu alikuwa hakupendi tena ndo ukaanza kujiita jini bwana.
amna.
Ukaamua kumtisha.
Naam.
Aha, japo hiyo story lakini haujatunyoshea vizuri, lakini anakusikiliza saizi?
Sidhani, sijui.
Hamuongei tena.
Hatuongei.
Ah, okay.
Hatuongei. Hata mimi nishasahau, alhamdulillah.
Ah, unajisikiaje kuandika EP ya mwanamuziki ambaye saizi anafanya vizuri?
Najisikia vizuri sana kwa sababu unajua katika maisha hauwezi kutarajia kila, yani kupokea kile unachokitarajia. Kuna vingine vinakuja kama surprise. Kwa mimi kwangu ni nzuri sana na nafurahi kumuona pale alipo na namwombea Mwenyezi Mungu kesho na kesho kutwa azidi kuwa zaidi ya pale.
Amin.
Yeah.
Kwa upande wako una management, nadhani ni tatizo ambalo wasanii wengi wanahangaika nalo.
Mimi nashukuru kuna watu wangu ambao niko nao karibu wanaamini ninachokifanya, kwa hiyo wanatoa support kubwa sana kwangu.
Hiyo ni support. Hata mimi leo naweza nikaamua kuwa karibu na wewe au Ruki tukakusupport. Lakini je, tunafanya kazi ile professional kabisa kitaaluma kwamba mimi ndo meneja wako labda na nini?
Manager naye ndio hao ambao watu wananisupport yani.
Okay.
Yeah.
Okay.
Aslam, nguvu, tunataka tujue nguvu ya mitandao ya kijamii pamoja na hizi streams kwako zina faida yoyote? Na ni wapi umetoboa au unaona hapa ndio kwangu?
Sana. Mimi nahisi TikTok. TikTok ndio kitu ambayo imenitambulisha sana. Kwa sababu mimi hata mara ya kwanza kipindi cha nyuma, kipindi sina account ya TikTok, nani Yammi, mimi nilikuwa na uoga, niseme sijui uoga, sijui nilikuwa sijiamini.
Okay.
Nilikuwa hata clip zangu siposti mimi mitandaoni, ila Yammi alikuwa anaposti sana. Kuna siku akajaga nikamwambia, unaonaje ukafungua account ya TikTok? Ah, mimi simu yangu na nini nini nini. Nakumbuka nikawa namforce kila siku, akafungua account ya TikTok. Ikawa inaenda viral.
Ya kwake. Ila wewe ulikuwa huna.
Ikawa inaenda sana. Mimi nilikuwa sina account hapo. Unaona?
Hapo kweli ulikuwa mwalimu bwana.
Aha.
Mimi nilikuwa mwoga. Kwanza mimi nilikuwa mwoga mwoga, napenda sana kukaa nyuma nyuma kwanza kule kwanza.
Mwalimu.
Teacher.
Kwa hiyo akaja kufungua account ya TikTok ikaondoka sana.
Okay.
Kwa end of the day nikasema, kumbe inawezekana hii. Ngoja mimi nifungue ya kwangu.
Vipi kuhusiana kwenye hizi platform za kwa ajili ya kuuza na kutangaza mziki wako? Unaona zina faida au pengine ungeanza mziki zamani kwenye redio na TV tu?
Hapana, zina faida sana. Sasa hivi muziki wenyewe kama wanavyosema, muziki uko wazi. Vitu ni vingi sana. Naona faida yake.
Kuna post yako hapa, ngoma yako ya moyo imetrend, imefika mpaka namba 4. Kuna maokoto unapata au tunabaki tu kujua kwamba sasa mtu ka trend kafika kwenye juu ya chat?
Mokoto yapo bwana. Mokoto yapo, huwezi kukosa mokoto.
Okay.
Muziki uko hivyo sasa hivi, mokoto yapo.
Wimbo gani Aslam ambao umeuimba yani hata mwenyewe ukiusikiliza unasema hapa noma, hapa kweli niliimba?
Hanipendi tena.
We?
Oh.
Oh, huu wimbo unaonekana.
Mimi ni mtu ambaye napendaga kusikiza na kuconnect dots.
Temidayo, sema neno. Sema neno tupone.
Iya nipendi tena
Kwa nikijaribu kuconnect dot ya hanipendi tena,
Na ile nyingine?
moyo.
kufungua account ya TikTok, unajua kuna kitu nakipata.
Mimi nikajua una connect dot kwenye EP ile.
Doti yake imetoka mbali hiyo.
Ile subiri kwanza, ile EP si kuna nipendi tena kule au?
Kule kuna hanipendi.
Umeona sasa doti zenu fupi, mimi nime connect ndefu.
Kule kuna hanipendi.
Noma. Sawa bwana, tuna dakika 2 hapa Aslam. Si tunatamani tupate wimbo mwingine tu enjoy muziki mwingine.
Tuenjoy kitu kizuri.
Sawa, kuna wimbo wangu sasa hivi niliposti juzi.
Aha.
Unaitwa Tukutane Mwakani. Niliposti challenge.
Wow.
Ni mpya huo?
Nahisi leo saa 6 inshallah itakuwa unapatikana kote.
Basi tupate exclusive.
Kwa unatubariki hapa.
Yeah.
Alhamdulillah.
Oh, Tupige moyo konde, afu tufanye umwaka sio wetu. Tushahangaika sana ila bado tukatoka patupu.
Malengo hajatimia.
Unadaiwa kodi mwenye nyumba na kupanda kichwani.
Acha tu.
Mwambie freshi mzee, tutaonana mwakani.
Ndio.
Yamekuja majanga mwaka huu, umefukuzwa kazini.
Acha kabisa.
So mwaka wako mzee, tuungane twende mwakani. Nimeota mwakani nitapata mpenzi, nitadumu naye.
Wacha. Huyu atakupenda.
Alafu nitanunua renji, nitapanda naye.
Kisha nitaanza ujenzi wa nyumba yangu mwenyewe.
Ndoto za Linacha.
Mwakani unyonge siuwezi, liwalo na liwe. Oh, mwakani sindo matajiri mwakani.
Mwaka wangu huo.
Amen.
Oh, oh, mwakani. Ah, sindo maboso mwakani.
Napokea.
Hapo twende.
Ah, tukutane mwakani.
Mwaka. Yes.
Oh, tuonane mwakani.
DJ Chiki ataenda
Inshallah.
Mwaka ushega tukutane mwakani.
kimataifa.
Ah, tutaonana mwakani. Asa stress za nini kujiwazisha wazisha? Ah, ujipe tabu mwisho siku jifupishe maisha.
We.
Ah, ungana na sisi, acha kujisikitisha, utakufa kama unakunywa kunywa, maana mwaka ndo umeisha. Yani ikifika mwakani ndo nitaanza kulipa madeni, taacha kujifungia ndani, kujificha ficha sionekani.
Kabisa. Naungana na wewe.
Mwakani tuombe Mungu sana, maana kuna kinachoshindikana. Kemea wanga wanaobana, mwakani mbona kita.
Shindwa pepo.
Oh, mwakani sindo matajiri mwakani.
Inshallah.
Napokea.
Naam. Kwa hiyo mwakani
Noma mwakani.
Kuna mpango wako wote haujatimia mwaka huu?
mingi
Hajapata mpenzi mpya
Upi haswa mmoja
tunaenda
baada ya
ambao?
kutimiza mwakani. Hizo zote hiyo tulioiongelea haijatimia bado.
Upi hasa mkubwa ambao?
Sema sisi kama Kasri tunasema hii ni hit.
Hii ni hit song.
Hiti. Kwa sababu
Sisi tumeibless.
Sisi Kasri bwana tumeibless.
Dayo alitupa huu mwaka.
Sasa hivi tuna mwakani.
Alafu ukijaribu kukumbuka uliimba huu mwaka Januari, lakini unaona tukutane mwakani.
Si ndio?
Kwa kweli tukutane mwakani.
Yeah.
Sawa bwana Aslamu, asante sana kwa kuja kwenye Kasri la Kikeke. Kwa kweli umetubless sana na mziki wako mzuri mzuri sana.
Asante sana.
Sana.
Asante sana.
Wewe umesema mwakani, sisi tunasema kesho nayo siku, inshallah tutakutana hapa. Asante sana kwa kuwa nasi kuanzia pale saa 12 kamili mpaka sasa hivi saa 3 kasoro tunapokuambia kwa heri. Matias Mloli ndo amesimamia matangazo yetu akishirikiana na Makrina Siovelwa, mamdogo, mama mdogo, maripota wetu Martha Magawa, Makrina Siovelwa mwenyewe pia, Rukia Mohamed, Imani Henrik, Salim Kikeke, Temi Temi Dayo, Anoth Paul mpiga picha wetu akiwa na Jackie JJ pamoja na Jesse Jesus, lakini pia watu wa transmission, watu wa mitambo, Mwansasu, Brian Mwansasu, Emmanuel Johnson,
Iman Henry, Temi Dayo, Anoth Paul. Mimi naweza nianza na Brian Johnson, bila kumsahau baba lao mzee wa
Silas, mwenyekiti Silas.
Mwenyekiti sasa hivi anaitwa.
Kwa hiyo jamani, asanteni sana. Kwenye deck leo tulikuwa na Firstborn DJ Chick, ametupigia mziki mzuri sana wa zamani. Kwa hiyo kwa niaba ya wengine wote wote wote, salamu nyingi kutoka kwa Mfalme Salim Kikeke, anasema kesho atakuwa hapa ndani ya jumba na unguruma.
Crown Media. Crown Media.
Naam.
Hapa ni nyumbani.